Hasira hasara ni kitendo kilichompelekea mwanamke huyu anayejulikana kama Judy Esokon kufikishwa mahakamani kwa kuwasababishia wanawe majeraha ya moto. Ni aibu iliyoje kwa mama mzazi kuwageukia wanawe na kuwajeruhi kiwango cha kuwalazimisha kukalia jiko la makaa ya moto. Kisa na maana ni wanawe aliowaacha nyumbani kudaiwa kumwaga kikombe cha maziwa kilichomgharimu shilingi 20.
Anasema atawaua na wagongesha chini kama kitu ni mawe na shino nini achapia mtoto hivyo.
Mwanamke huyu alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na mdhamini mmoja wa kiasi kama hicho, huku kesi yake ikipangwa kusikizwa tarehe 20 mwezi huu. Wanawe wawili wamepelekwa katika makao ya watoto ya Maria Mfariji mjini Maralal. Tukielekea katika kaunti ya Mombasa, wanafunzi wa shule ya upili ya Taru waliandamana kutoka Kinango hadi mjini Mombasa, umbali wa kilomita 60 kwa kile wanachodai kuwa utundu wa mwalimu wao mkuu. Wakiongozwa na kiranja wao wa shule, walisema kwamba mwalimu wao mkuu hupendelea wanafunzi wa kike na kudai anaonekana katika mabweni ya wasichana nyakati za usiku na pia mara kwa mara kujifungia afisini mwake akiwa na wasichana na kuangalia filamu chafu za ngono.
Mambo ya pornography, mambo ya labda kusema deputy na labda anatembea na wasichana wa shule. Haya ni mambo ambayo yamefika kwetu kwa wakati huu.
Hatimaye maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wametuzwa tunu kufuatia umahiri wao katika kukabiliana na uhalifu. Maafisa 13 wakiwemo maafisa wawili wa kike walikabidhiwa matuzo ya ushujaa na wakfu wa Manu Chandaria, huku wengine 48 waliojeruhiwa na baadhi yao kupoteza viungo vya mwili pia kutuzwa.
As we approach the campaign period, our country must morally rearm. We cannot run a country where virtue is a vice and vice is a virtue.
Commissioner, these people, 13 people, has put their life at the end of the line. And I think it's time that Kenya starts recognizing the people who quietly keep on doing their duty.
Muhammad Mahmud, Citizen Nipashe.